Saa 8 huwezi kwenda kununua suti, lakini saa 8 utaenda kununua maji, utaenda kununua bia. Na mimi niwaeleze, kunywa bia sio makosa. Yaani hiki kitu, na mimi nataka nisisitize kutoka moyoni, kunywa bia sio dhambi. Acha imani za watu zitawale. Kama unaamini katika bia, kunywa. Mimi kama ni mtumishi, mimi kama ni bosi wako katika kazi, mimi nakuhitaji kazini saa 1:30. Nitakuhitaji mpaka saa 8:30, saa 9. Rasi ndio bosi wetu pale kwa watumishi wetu, atakwambia umefanya kazi yangu vizuri, ondoka. Yaani huko mimi sipo, lakini kikubwa nachokihitaji mimi, nataka mkoa huu tu treat tofauti na mkoa mwingine. Leo tunataka kufungua masaa 24 Kariakoo. Haya. Juzi juzi mmeona mabasi yanaondoka hapa at any time, si mmeona? Yanaenda mikoani. Sasa kama basi linakuja linamkuta chips hayupo, bia haipo, soda haipo, vocha haipo, sasa huo ni mji ni kitu gani? Kwa kuna vitu ndugu zangu lazima tukae kwa pamoja tufikiri. Nadhani pia hata mwanasheria wa NEMC huko hapo umeona watu wanavyo react. Sio kwamba wana react kwa bahati mbaya. Wana react kwamba kwa mfano sisi hatujawaambia hawa wafungue biashara. Lakini baada ya kufungua biashara tukatokea tunahitaji hela. Cha pili TRA naye akatokea tunahitaji hela. Tumesahau kabisa magumu na mazuri walioyapitia mpaka kufikia kuwa wafanyabiashara. Sasa ndio maana kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais kuna wakati alisema anawapa watu grace period ya almost mwaka mmoja au miezi ngapi, kama mnakumbuka, kwamba ukifungua kale ka biashara kao kadogo asisogee mtu kwanza mpaka angalau muda fulani. Alikuwa anamaanisha jambo fulani kubwa sana. Kwa nini hao wanaweza kaamua wote wakasema sasa kesho tusifungue baa, tukae miezi 3 tusifungue baa? Ni sheria ipi utaitumia kuwarudisha barabarani? Maana yake ni kwamba watakuwa wamekwisha kugasi. Watu wakihitaji mahali ya kwenda kunywa bia, nyinyi mkitaka kuamini bia ni kitu gani, piteni saa 7, saa 8, saa 9 rasi, tupite mida hiyo Coco Beach. Maana pale Coco Beach nilisema hatujapatumia vizuri kutusaidia serikali kuingiza fedha. Fedha ziko mahali fulani zinaishia tu mahali zinahengi, lakini nyinyi wakurugenzi bado mjazidaka zile zile za kiserikali zile kwa aina ya uwekezaji tulionao, lakini eneo ni very potential. Lakini vile vile ni kwamba ukitaka mji huu uwe kimya kabisa, tuna resources za kulinda mji huu masaa 24. Kuna baadhi ya biashara zinapokuwa wazi zinakusaidia pia kwenye ulinzi. Lakini kiukweli tuangalie, Dar es Salaam ni lango kuu la kibiashara. Dar es Salaam ni lango kuu la kibiashara. Ghafla saa 5 biashara zimefungwa. Kwa hiyo hiki kitu hakituhitaji tuendelee kugombana na wafanyabiashara. Ningelikuwa ni mimi, tunahitaji sisi tugombane haraka, sheria hiyo ibadilike. Kwa sababu mabadiliko ya sheria ni demand ya watu. Halafu tujiulize swali, biashara ikiwa masaa 24, mimi nadhurika nini? Mimi si ndo napata? Lakini miji mingi ukienda biashara haziko hivyo. Na kama alivyosema mstahiki meya wa Temeke, unalazimisha na una encourage corruption. Na ndio maana mwisho wa siku mtakuta watu wanadhalilishwa kwa sababu tumesema muda mwisho saa 5. Sasa kama tumeruhusu mabasi yafanye kazi 24/4, lazima pia mabasi tuya connect kwenye mnyororo huo huo wa mteja akishuka akute kuna chakula, abiria akishuka akute pikipiki, akute bodaboda, akute daladala, akute Bolt, akute kitu gani. Akishuka akute kuna ulinzi, akishuka akute kuna huduma za fedha, akishuka Akute kuna starehe. Mimi nimefanya kazi Moshi, nafikiri ulikuwa Moshi, si ndio? Unaifahamu baa moja inaitwa Makumba, Makumba Bay, na kuna sehemu panaitwa Robert sijui nini, si barabarani. Mimi nilikuwa nashuka Moshi saa 8 usiku, alafu saa 1:30 natakiwa niwe nimekwisha ingia darasani. Nilikuwa nafundisha chuo kikuu pale Moshi. Nilichokuwa nakifanya, nikikuta ile pub Alberto, nikikuta iko wazi, na ilikuwa iko wazi kweli, si nimekaa sana, naingia kurukaruka mpaka inapofika saa 12 asubuhi, wala sinywi bia, nalukaluka kwa sababu naangalia nikalipe gesti au hoteli saa 8, saa 9, saa 1 nimekwisha amka, nalukaluka, silali, nakuja kulala saa 11 baada ya kutoka kwenye kikao. Sasa kinachoamua baa iwe wazi au duka la dawa liwe wazi ni fursa, ni nature. Ndio maana Muhimbili hatufungi, Mloganzila hatufungi, mahospitalini kote hatufungi. Jamani, wakurugenzi mnafunga hospitali? Kituo cha polisi kinafunga? Kwa mimi nadhani ndugu zangu wa NEMC na ndugu zangu wa nani wakurugenzi, tufike wakati haya mambo tujisimamie kama mkoa. Tuseme kwamba tunaweza kujisimamia wenyewe. Tunahitaji hawa watu wafanye kazi masaa 24, na tukigundua kuna mtu ambaye anakuja kuambia ufunge baa, wewe toka kama nakwenda uani, nipigie simu mimi. Sababu katika sheria tunajua kabisa kwamba sheria hajatumwa chizi kwenda kuisimamia. Sheria anatumwa mwenye brain kwenda kuisimamia. Tukiamini kuna mazingira atayaona, atatumia busara kwa sababu ana akili. Si kama mnanielewa? Tunataka Dar es Salaam isiyo na kilio, Dar es Salaam yenye furaha inayokuwa kwa kasi. Kwa hiyo sheria hizi lazima tukae kwa namna yote ile, katibu tawala utatuongoza tuone kama ni bylaws zipite sehemu zote kwenye jiji letu, turekebishe kinachotakiwa. Leo ndugu zangu, Kariakoo mnaiona, si ndio? Muda sio mrefu, wakurugenzi na nyinyi wote wataalamu mnafahamu, pale Ubungo pale kinawaka pale anytime, kwenye commercial center pale kuna maduka makubwa zaidi ya 2000. Na Ilala msipokaa timamu, Ilala msipokaa sawa, mtanyang'anywa Kariakoo, itahamia Ubungo. Someni historia. Miaka ya nyuma center kubwa ilikuwa ni hapa Posta. Sio center kubwa hapa. Kule Kariakoo kulikuwa na viduka vidogo vidogo. Baada ya muda hapa pamekufa, pamehamia Kariakoo. Kwa na nyinyi Ilala msipochangamka mkasema biashara zetu sisi mwisho saa 5 kuna bumu Kariakoo, mji wenu unakufa. Si watanii. Na mimi nimesema Temeke kule Mbagala kule, tukishajenga kituo cha polisi kikubwa tukakichangia, tunaimarisha biashara masaa 24. Kule Ubungo kule upande wa stendi ya Magufuli kwenda kule masaa 24. Mtu anapoingia Dar es Salaam mataa yanampokea pale masaa 24. Kule kwa ndugu yangu mkuu wa wilaya wa Kinondoni upande wa Bunju kule masaa 24 mtu anaingia pale. Mimi katibu tawala, daraja la Mpiji lilipokuwa limeleta tatizo, mimi na mkuu wa wilaya yule ni shahidi, tumelala pale daraja la Mpiji. Lakini muulize yule ni shahidi, watu walikatika saa ngapi? Waliokuwa wanatembea kwa mguu mpaka kuna kucha asubuhi. Hakuna mtu muda wote masaa 24 wanatembea kwa mguu, watu wanakoelekea tuelewe. Mpaka nikawa nauliza, hawa watu wanatoka wapi, wanaelekea wapi? Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba mji wetu wa Dar es Salaam umeshajitengeneza kwenye nature tofauti. Wakati fulani tusilete malalamiko makubwa kwa sababu nature yake inataka utep. Jamani, pesa haitafutwi. Huwezi kwenda kutafuta pesa. Pesa inategwa. Huwezi kwenda kutafuta hela, pesa inawekewa mtego. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Pesa haitafutwi, inawekewa mtego. Na ukishagundua kwamba mapito ya hela ni saa 8 za usiku, amka, tega. Kwa hiyo nafikiri wenzangu Tutakuwa tunaelewa haya vizuri kwamba lazima tutumie namna ya kuwasaidieni ninyi kwa kuwa ninyi mnatusaidia sisi. Yaani tutakuwa ni watovu wa nidhamu tukisema ninyi wafanyabiashara hamna msaada kwetu kama serikali, itakuwa ni utovu wa nidhamu. Kwanza mmejitahidi sana. Kuna watu wamekaa huko, wengine wamesoma vyuo vikuu, wamekaa wanalia na wanalalamika, lakini pia ninyi mmeajiri watu wengi sana. Tukitaka tufanye research leo, watu wanaouza grocery, bar, night club, wanaolinda, wanaosupply vinywaji ni millions of watu. Lakini pia nyie mmesaidia, wakati mwingine wengine wamepata wake kupitia kwenu, wamechukua wadada wenu, wamewaoa, wamefunga ndoa. Uongo kweli? Hey, nyinyi unakwenda Singida unatafuta ulete mapambo ya baa, kwa sababu kiukweli pia radha ya bia inategemeana na mhudumu. Kama tunakuja pale kwenye baa muda wote, mtu yule yule, wale wale, miaka yote, mavazi yale yale, bia ukiona hivi unaona kama imefloat hivi, yani kama haieleweki. Kwa ladha ya bia hutegemea mhudumu. Weka pambo kwenye bia, si ndio jamani? Lakini mwisho wa siku tunataka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapo encourage wawekezaji katika nchi, akute wananchi wake wameinuka pia katika biashara. Mwenyekiti wetu anatoka Moshi pale Kilimanjaro na Arusha ni wajanja wajanja sana, kwa sababu ya wameathiriana na watu wa nchi jirani pale. Mnajua hilo? Wenzetu pale wamekuwa wajanja wajanja sana, si ndio? Sasa tukisema sisi tuanze kupambana nao na sisi tukiwa tumelala namna hii, nchi hii, hebu mumuenjoy Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, muda wake ni sasa. Jamani, vipindi vinabadilika, mnaamini amwamini? Msije mkakaa mkajisahau, time is changing. Kinaweza kikaja kipindi hapa ambacho mteja kwenye grocery yako wakaingia wawili kwa siku. Tumieni kipindi hiki cha mama huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaambieni ukweli kabisa, after her time, baada ya muda wake, jicho letu alituambii ni nani anaweza kuingia na akawa pia na huruma na upendo huo huo kama ambao yeye amewapa nyinyi.